Guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Susan Elian and today guys, nataka kuongelea sisi wasichana wa Saudi wenye hatunanga masikio. Masikio tulifunika hivi, hatusikiangi kitu tukiambiwa, and every time tunaambiwa ukweli we are like, "Oh, it's my life, my choice," sijui nini, my life my... But wakati umeingia kwa shida, hiyo mdomo ya kusema your life your choice haikusaidiangi. So few days ago, not only few days ago, maanake mimi nimeishi kusema hiyo kitu. Ewe, when you go to my TikToks, YouTube, nimesema hiyo kitu about wasichana wacheni kutorokeshwa na wanaume Saudi Arabia, na hamsikiangi. Hizi masikio zenu hivi mlifunika, hamsikiangi. Ni life yangu huku ni kuja huku sijui nini sijui nini, oh, ni mimi nilijileta huku, mimi ni mtu mzima, mi watu wazima hatufikiri, few of us hatufikiri, hata nikiwa ndani hatufikiri. Nikafanya video nikasema wacheni kutorokeshwa na wanaume. And today I'm going to talk about this lady anaitwa Stella ama Eunice. Stella, kitu ya kwanza ni mgeni Saudi. Huyu msichana mnaona hapa ni mgeni Saudi. But akiwa mgeni hivyo Saudi, alikubali kudanganywa na mwanaume anaitwa Rashid amtorokeshe. Ajateseka, ajakosana na mwajiri wake, ni ile tu eti amependwa huku nje, nimependwa, atorokeshwe. Who told you that Saudi kuna upendo? Who told you? Sometimes je, niwaambie guys, heri hata udate someone from far, long distance, than kudate mtu ako Saudi na wewe uko Saudi. When you date someone mwenye ako Saudi, the only thing huwa ina end up ni kukutorokesha na kukudampu, kuachanisha huko nje, ama kukutorokesha alale na wewe na anakupeana kwa wanaume wengine, ama akutorokeshe alale na wewe akuibie kila kitu na akuache kwa barabara, ama atoke na wewe alale na wewe akupee mimba na akurushanishe nje. But nyinyi watu hamna masikio. So huyu msichana akatorokeshwa na mwanaume anaitwa Rashid. Huyu msichana anaitwa Eunice, ndo huyu. Sitaweka video juu ya violation, maybe naweza violate. Ndio huyo, mnamwona?
Guys, kuna mtu tulipatana naye akaniambia.
Hapo kwingine ni matusi, walipatana kwa Imo. And nyinyi watu wenye mnaenda hizo meetups, hizo mahookup za Imo, kuweni careful sana. It doesn't mean eti umepata mtu, whether umepata mtu TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, Imo, hiyo ni social media. Haimaanishi you trust that person kiasi ya kwamba anaweza kutorokesha akutoe kwa contract. And the stupid you, wewe mwenye kutorokeshwa, wewe mwanamke umelipa huyu mtu akutorokeshe. The same person mwenye alikwambia anakupenda, mko kwa mahusiano, mko kwa mapenzi zenu za kijinga, anakutorokesha, analala na wewe kwa gari na anakudump kwa barabara. Ndio imefanyikia huyo msichana, alitorokeshwa. After kutorokeshwa, jamaa alienda akamwacha kwa desert. Alienda akaachwa kwa desert na Rashid akaenda zake. Usiku saa 7 dem anatafuta usaidizi, ako kwa desert, ametorokeshwa na Rashid. Rashid mwenyewe ako wapi? Hajulikani kwenye ako, manake alikuwa na gari, yeye ni kwenda zake. Ye Rashid ni mwenyeji Saudi na akaenda. But watu mkiambiwa hamsikii. Kitu ya kwanza guys, and let me tell you free of charge, if utaona Kemboi ameishi vizuri huko nje, anafanya kazi ya kujiuza, nyinyi kujeni tu mrushe mawe. If you see any Kemboi mwenye ameishi vizuri huko nje, anafanya kazi ya kujiuza. Even me, I know some of my friends. Nilikuwa nasema kitambo, eh, huyu ni Kemboi mzuri, ana focus na kazi yake. Siku hizi kazi ni gani? Kujiuza. Sijui chatters, sijui chatters ama ni whatever. Hizo bisi za kuchat, unaenda kwa nyumba unatumiwa one week, you get paid 400 riyals for one week kulalwa na wewe, not only one man, different men. Na mtu asikudanganye eti oh, ni ile straight, ni masimu tu zote. Mahali mwanaume ata demand unampea, na si eti mwanaume anakulipa. Mwenye amekuhost kwa hiyo nyumba ni yeye anakulipa. Mwanaume analala na wewe, wanapea mwenye amekuhost. Hakuna kazi huko nje guys, hakuna kazi, hakuna kazi na hamsikii. Kama utapata Kemboi mzuri atakuwa open with you and atakwambia huku nje hakuna kazi, life is hard. Life is hard kwa hao makemboi. Kemboi wako kazi za nyumba saa hii ni 3% out of 10. Few. Au wengine 2% wamejiajiri, ni masalonist, wanauza sijui ma braids. Hata wenye mko kwa status zangu mnaonaga kuna status naekanga za ma braids, sijui mafuta, ma wax za dread, au wamejiajiri. Wengine Kuuza wasichana, hiyo ndo kazi. Na wewe uko hapo unakubali utorokeshwe na hata you are not sure, you are not even sure unatoroka uende wapi. Wasichana tuko Saudi, tujipende na tujifunze kusikia maneno. If utakuja hapo upate mimi nikiongea nikisema wacheni kutoroka, kaa chini, usikimbilie kwanza kustammer stammer kwa comment section yangu. You know some of you shida ni kubishana. Mimi nakuja hapa naanza kusema wacheni kutorokeshwa nje si kuzuri, unaanza kunirushia mdomo ukistammer stammer kwa comment section yangu. Una stammer stammer, but the day utaingia kwa shida, I will not be there. I will not be there. Mi nitakuwa tu hapa nikiendelea bado kufanya video zangu za kuwaambia ukweli, wacheni kutorokeshwa. And if life ya contract imekushinda, sumbua huyo boss akurudishe Kenya, sumbua huyo boss akurudishe kwa ofisi, but kutoroka. Unajua nyinyi mnaonaga Saudi ni mzuri ukiwa kwa nyumba. Personally nilikuwa kwa nyumba naona Saudi ni mzuri. Wallahi toka pale nje ujue Saudi ni hell. Toka pale nje utajua Saudi ni hell. Tunashindaka kwa hizi manyumba, unaona siku inaisha haraka sana. Hey, nimeamuka siku imeisha, nimeamka siku. Toka pale nje, siku moja itakuwa inakukalia wiki mzima kitambo ishe. Pale nje kwa guys si kuzuri. And before utoroke, na nyinyi wenye mnatoka Kenya na hizi vibelembele zenu. Ati msichana alitorokeshwa akaambiwa ako na matako mzuri. Rashid, Rashid, ile thanda itakugonga. Msichana alitorokeshwa akaambiwa ako na matako mzuri. Obvious alikuwa anaenda kujiuza. Someone you call your boyfriend anakutorokesha and then anakuambia uko na shape mzuri. Obvious. Not even alikuwa anaenda kufanya kazi ya kukuuza. But ikahappen amekulalia kwa gari, amekufanyia what he did to you and then akakuacha kwa desert. Kuweni na akili. Na mimi saa hizi itarudi kusema tena, whether utanirushia mawe utasema nini, sitarudi tena kulaumu ati mwanaume because of anything yenye inafanyika, ama hata dalala ama hata nani. Sasa ukikuja uniambie Suzy nimetorokeshwa na dalala akanifanyia hivi, I will still blame you. You. Manake mashida zimekujaa Kenya, mashida zimekuzunguka Kenya na still uko na pesa ya kupea mtu. Unapea mtu pesa mingi hata kuliko yenye ulitumia mamako ati akutorokeshe. Akutorokeshe na hamteseki. And let me tell you guys, Mungu sometimes acheze wangu. Watu wenye wanateseka kwa contract wakitoroka, those people wanakuanga vizuri sana na wanafikanga mahali wanaenda safe and sound wakiwa wazuri, lakini ngoja wewe na kibelembele yako na tamaa zako utoroke. First of all utarepiwa kwa gari. Oh, walinirape kwa gari, sijui nini nini. Second, utanyang'anywa pesa zenye ulikuwa nazo kwa gari. Na ya mwisho ukifika huko nje unanyang'anywa simu na ID. Watu mko hapa mna complain Mwarabu alichukua passport yangu, Mwarabu. Wakenya wenzenu huko nje wanachukua hizo ID hadi simu. So before you run away, tumia akili yako. Make use of that brain. Usiweke akili ni kama Mungu alikuweka decoration kwa mwili. Jifunzeni kutumia akili before utoroke. Sasa mtu kama huyu unaenda kulilia desert. Nani atasaidia huyu msichana?
Oh my God. Shit.
Usiku ili uko usiku saa 7 guys.
Oh shit.
Eh? Rashid ametenda hiyo maneno.
Guys, kuna mtu tulipatana naye akaniambia
Naona?
Oh my God. Akaniambia toroke kwa nyumba, akanipeleka Kemboi. Saa hii niko hapa almost one hour. Fuck you, fuck you Rashid. Ni bullshit.
Hata tukisema fuck you Rashid itamsaidia na nini? It's for us, for you kukuwa na akili, kujifunza kutumia akili yako. Maanake mko na tamaa nyingi nyingi, na hizi tamaa zitaingiza kwa shida. Tamaa zitaingiza kwa shida guys. Usi expect life yenye unaishi kwa hiyo Mwarabu wako kwa hiyo nyumba, usi expect hiyo life utaipata pale nje. Shida yetu ni tamaa nyingi nyingi. You are just there. Hey, kama hapa kwa huyu boss wangu naishi hivi, je, nikitoka nje nitaishi aje? Tamaa nyingi bila kufikiria. Guys, wacheni kutorokeshwa na wanaume wa Saudi. These guys, huyu mtu anaweza kutumia ushindwe huyu ni Mkenya mwenzako ama ni nini. Niko na complaints nyingi sana za wasichana wana complain, but nyinyi hamsikiangi. Every time mtu akiongea utakuja hapa, sisi unapenda kutengeneza story, unakuanga na mdomo sana. Ile siku utaingia na shida utajua. Utajua hii mdomo yangu haitakuwa hapo. Haitakuwa hapo. It's either you take what I'm saying ama you leave it, you go continue with your life. Enda wewe toroka, kitakupata huko nje.
At this moment we are tired of sympathizing with you guys. Seriously, we are tired. Sasa mimi niko na mashida zangu zimenizunguka mimi mwenyewe na mashida karibu ziniangushe chini. Alafu we bado kila mtu sahii wanasema wacheni kutoroka, wacheni kutoroka, uende ukalilie huko nje and you are expecting me to sympathize with you. Torokeni kabisa. If you want to run away, toroka. Ukitaka kutoroka, so be it. Be it. Toroka, toroka, acha hiyo kazi kwa Mwarabu, toroka, huyo bosi wako ni mbaya, toroka, enda huko nje. Sahii life imebadilika guys, hakuna kazi hadi kwa Kemboi. Venye unasikia ma agent Kenya wanakosa visa za kuleta watu kazi, the same same huku nje. Hao Waarabu wanakosa kuajiri wa Kenya and you are still there. Sahii wa Ethiopia wameanza kufunguliwa huku, so Mwarabu anaona ni rahisi sana kuchukua Mwethiopia akuje ndani ya contract amfanyie kazi than kuchukua Kemboi wa Kenya. Nino kama mnanielewa. So if uko kwa contract, tulia tu, tulieni. Wewe ukisikia kutoka amuka toka, but think twice. Sai nobody is sympathizing with you. Nobody will sympathize with you. Kama huyo alilala kwa desert, sasa hatujui kama alisaidika. Kwanza mwenye anamjua ampigie simu, hatujui kama alisaidika, hatujui kulienda aje, hatujui Rashid wake alimkujia tena, hatujui. Mtu akitoroka anakuanga amejificha hivi, atakangi hata mtu mwingine ajui, but kikikupata kwa media pap, alafu mwanze kusema eti oh, Wakenya hatunanga umoja, Wakenya hatunanga. Tukuwe na umoja wakati mimi nitakuja hapa nipayuke niwaambie msitoroke, but still unatoroka. Unataka umoja itokee wapi? Umoja itokee wapi? Because mimi sitakuja hapa niambie watu eti wacheni kutoroka, na ukitoroka u expect nikuja hapo nianze kukuambia eti nitakusaidia hivi, nitafanya hivi. Don't expect that from me. Kazi yangu ni nikuje nikuambie wacha kutoroka, au wanaume hakuna kitu atakusaidia nayo. We ukinisikiza ni sawa, usiponisikiza we toka. Ukitoka uone watu washughuliki na wewe, usiweze kusema eti Wakenya hatuna umoja, sijui hatuna nini. Tuko na umoja, tuko na umoja. Shida yetu ni we remember others wakati mtu ameingia kwa shida. Wakati shida imekupata ndo unakumbuka, ha, kumbe nakuanga na mimi Mkenya, kumbe nakuanga na Wakenya wenzangu huku, kumbe nakuanga. Lakini wakati ulikuwa unaelekea kwa hiyo shida, mdomo yako ilikuwa inaimba my life my choice, my life my choice. Guys, kuweni careful. Huku si kuzuri, huku si Kenya, huku si mahali unaweza toka tuambie mtu nipe lift na akupe lift. Huku huwezi pewa lift manake hauna ID. Huku kila kitu ni ID, na the moment ume step out kwa contract, ID yako inafungishangwa. Unaweza kuwa na ID yes, but ishafungishwa. Huku si kama Kenya utaambia mtu akinisaidie utusaidike. Nani atabeba mtu ana ID? Serikali ikikushika utasema nini? Na askari wa huku hawajui ongo kwa barabara. Kuweni careful sana. Mimi mtu saa hii cheza kama wewe. Yes, but ufikirie sana guys. Think twice before ufanye hiyo kitu. Before utoroke, jifikirie sana. Jifikirie mahali umetoka. Jifikirie kitu ilikutoa Kenya. Mwache kujiingiza kwa shida alafu mnaanza kulilia serikali. Serikali saidia, saidia. Wakati ulikuwa unapanga watu Kenya wanateseka wakinunua chakula, wakilipa fees. Wewe uko hapa busy una save pesa yako hati ulipe mtu akutorokeshe. Uliambia serikali unafanya savings za kutorokeshwa. Think twice. Think twice and thank you so much for watching. Mwenye anajua huyu Eunice, tafadhali mpigie simu ujue kama ako sawa, ujue ako wapi, ujue kulienda aje. Manake hii ilikuwa saa 7 usiku jana. Ilikuwa usiku kuamkia leo saa 7 usiku. So hivyo kwa namba yake mpigie, na ni mgeni Saudi guys, ni mgeni kabisa, mpigieni mjue ako aje. Thank you so much for watching.